Supporters wa Mheshimiwa Lissu tumesema hivyo viapo havipo mahakamani, hamna ushahidi wa namna hiyo, hatuwajui, mahakama haiwajui. Ni kivipi mahakama ya Kisutu ilifika maamuzi ya namna hiyo kuwazuia watu ambao hawajulikani kutoa ushahidi? Kwa hiyo tukasema kwamba haikuwa sahihi, na tukaiambia mahakama kwamba kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo ya 6A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haki ya kusikilizwa ni ya msingi, na kusikilizwa ni pamoja na kuwaona mashahidi, ni pamoja na kuwauliza maswali, ni pamoja na mashahidi wao kujibu maswali ambao unawauliza. Kwa hiyo kimsingi tumekuja mahakamani, na upande wa pili wameeleza na wenyewe wametoa hoja zao kwamba ni kwa nini hao mashahidi walindwe, lakini tumesisitiza kwamba wanapaswa kuonekana na mahakama na mawakili na mshtakiwa na watakao kuwa mahakamani, kwa sababu kama wanaongea kitu cha ukweli, sidhani kama kuna haja ya kuficha ukweli, lazima uweke wazi. Kwa hiyo tumeieleza mahakama juu ya hilo. Na lakini pia Mheshimiwa Lissu naye alipata fursa ya kuzungumza na kutoa taarifa namna ambavyo mawakili na yeye mwenyewe na watu wake tukiwa mahakamani namna gani tunaweza tukawasiliana na kupeana nyaraka. Kwa hiyo ametoa malalamiko hayo mahakamani kwamba bado anazuiliwa kuwasiliana na mawakili akiwa mahakamani, kubadilishana nyaraka ambazo nyaraka mahakamani mkiwa kwenye kesi tunaamini mshtakiwa anakuwa chini ya mahakama. Mahakama ndio inaamua nani amuone, apewe nyaraka gani, lakini pia ana haki ya kusikiza na mawakili hata akiwa mahakamani, sio magereza. Kwa hiyo baada ya kusikiliza hizo hoja zote mbili za kwetu, lakini pia hoja hiyo ya kuwasiliana na mawakili, mahakama iliamua kupanga tarehe ya maamuzi ambayo imepanga tarehe 12 mwezi wa 8 kwa ajili ya kutoa maamuzi juu ya kwamba ni sahihi kuficha mashahidi au kutoficha mashahidi. Kwa hiyo sisi tunafikiri mahakama itakuwa ina muda mzuri wa kufanya analysis ya kuangalia yote ambayo tumeeleza na kuona kama yana mashiko, na tumeiomba kwamba iamue katika upande wetu, lakini yenyewe itaamua, itapima kwa upande wake kwa kusikiza hoja zote mbili na kutoa maamuzi kwamba iwapo tuendelee na kesi gizani au tuendelee na kesi mwangani. Ni hayo.